Karibu sana, na pia ndiye atakayetupa neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, namshukuru kwa kuwa amenipa nafasi hii tena. Mchungaji, hii madhabahu ulijipima wewe. Sasa Bwana, mimi nashuka hapa. Haleluya. Maana sasa mimi naona shingo tu inaonekana. Yule fundi alimlenga yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi hii niwe pamoja nawe asubuhi hii ya leo. Bwana asifiwe. Mimi ni missionary wako. Naitwa Asajile Masika au wananiita Asajile Yesu. Haleluya. Yesu amenibariki. Bwana asifiwe. Nimerudi tu mwezi uliopita, nilikuwa masomoni kule Marekani. Nimekaa miaka 3 kule na namshukuru Mungu nimerudi salama. Lakini nilipokuwa kule, nilipofika, nilikuwa nafanya huduma pale Arusha kwa ajili ya kufanya maombezi na kushauri watu. Sasa nilipofika Marekani nikashangaa, nikasema hivi nawezaje kuifanya huduma ya Mungu na niko chuoni huko? Kwa hiyo ndugu yangu, najaribu kukwambia wewe popote pale ulipo, rizika na yale mazingira ulionayo. Bwana asifiwe. Rizika na yale mazingira ulionayo. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi. Mungu ana mpango kamili kwa wewe kuwepo hapo. Leo nitakwambia vitu vya kufanya kwenye mazingira ulionayo. Uko mahali ulipo kwa kusudi la Mungu kabisa. Lakini ukikaa unakuta mwingine akili yake iko Arusha lakini yeye anaishi Sumbawanga. Hutavuka. Leta akili zako zote hapo. Angalia mazingira ulio nayo. Tafuta fursa ambazo Mungu amekupa. Mungu amekuweka hapo kwa makusudi. Kila mahali ambapo Mungu amekuweka ana mpango kamili. Bwana asifiwe. Hebu tumshukuru Bwana. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na nguvu zako. Nakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya saa hii. Nasema asante kwa kunipa nafasi hii katikati ya watu hao. Ninajua una jambo zuri kwa ajili yao, nao utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tujifunze somo linaita vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Vita vya kiroho. Najua nipo kwenye uwanja sahihi. Mahali hapa ni Sumbawanga. Tafsiri yake nilisikia tupa uchawi. Sasa sielewi utupe namna gani. Umtupie mtu au uachane nao huo uchawi. Basi mimi nitaleta tafsiri yangu ni kwamba Sumbawanga kanisa lihubiri injili, alafu wachawi wautupe huo uchawi wao. Waachane nao uchawi wao. Mimi ndio tafsiri niliyoipata ya kwamba ni saa ambayo watu wa Sumbawanga wasikie injili mpaka watupe uchawi wao. Ndivyo ilivyokuwa hivyo wakati wa Matendo ya Mitume. Injili ilikwenda mpaka wakasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Na nakwambia sisi ndio tumeupindua ulimwengu huko tulikotoka. Tumefika mpaka huko. Nasema walileta vitabu vya kichawi wakachoma. Walileta hirizi zao na tunguli zao wakazichoma. Ndivyo itakavyokuwa kwa Sumbawanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema tumekuja kusoma ramani tu, lakini tutakuja. Namjua mchungaji wangu huyu Ibrahim. Amenilea nikiwa mtoto mdogo. Najua ni mtu mwenye bidii sana na anapenda kufanya kazi na watu kama hao. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunapiga patrol tu. Tumefika mpaka Nkasi kule. Wanasema na Manyere. Tulienda tukafika sehemu wanasema wanauza radi. Tukasema ziko wapi hizo radi? Tukafika maeneo wanasema pale kwenye kibanda kile ndio wanauza radi. Akasema tunakuja, tutawashughulikia ipasavyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuandae, nikufundishe juu ya vita vya kiroho na ujijue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wamesikia habari za wachawi, Wamesikia habari za mashetani mpaka kuna njia hawapiti. Kuna wazee wakionekana mbele anasema amepita yule. Yani mnaheshimiana na wachawi kwamba wao wana nguvu. Usiwasumbue sumbue. Ukisema vibaya huyu mzee atakumaliza. Nasema sio kanisa ambalo Yesu aliliacha hapa duniani. Alisema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hilo ndilo kanisa ninalohubiri habari zake. Na kanisa sio dini fulani. Kanisa ni mimi na wewe. Ni yule amempokea Yesu Kristo akamwamini, akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyo ndio anaitwa kanisa. Nasema pale ulipo kwenye kijiji chako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi unayofanya, kwenye biashara unayofanya, ni lazima uonyeshe tofauti ya kwamba wewe ni nani mahali ulipo. Bwana asifiwe. Tunahitaji watu kama Daudi ambaye alikuwa tu vichakani huko anapigana madubu, masimba. Ghafla ametokezea town, anakuta kuna jitu linaitwa Goliath linasumbua raia pale. Akasema ni nani huyu anayemtukana Mungu wangu? Ni nani huyu anayemtukana Mungu wangu? Kila mmoja katika mazingira ulio nayo lazima ukasirike, lazima uchukie. Kama ni biashara huko sokoni, kama ni kwenye nyumba yako, mapaka yanasumbua sumbua raia pale, Mungu amekuweka pale kwa kusudi. Bwana asifiwe. Hauko kwa bahati mbaya. Ni lazima tujue Mungu tuliye naye na baraka tulizo nazo. Shida wengi wapo kanisani hawaelewi. Wana stori za huko nje, wana stori za kanisani. Hata Biblia yenyewe kuisoma ni hadithi hadithi. Hana muda hata wa kusoma. Ndani ya kitabu hiki ndimo kuna siri, sisi ni nani na tumewekwa hapa duniani kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Ukijua mamlaka ulio nayo, nasema hutatishika na yeyote, na utakuwa sababu ya kubadilisha mazingira ulio nayo. Bwana asifiwe. Maana wengine wamepigika mpaka wanasubiri tu Yesu tu uje unichukue. Na nakwambia sasa Yesu haji mpaka umevuka hayo majaribu. Yesu haji. Kama umepigika unasema tu Yesu, haya madeni yamenizidi, sijui uje utunyakue tu, huko mbinguni hakuna kudaiwa. Nasema tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Bwana asifiwe. Yesu akasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Kweli kuna matatizo, kuna changamoto zinakuja za kila design, za kila rangi, lakini yule aliye ndani yetu ameushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Ni mshindi, anakaa ndani yetu. Sasa sisi kazi yetu ni kuutumia huo ushindi. Sasa wengi wameishi maisha ya mashaka, ya wasiwasi, kwamba kama vile mtu aliyookoka ni mtu wa kuonewa tu, ni mtu wa kunyanyaswa tu. Hapana, sisi ndio tumewekwa kwa kusudi. Yesu angeweza afufuke asema ukiokoka tu unaenda mbinguni, lakini akasema hapana, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna chochote kitakachowadhuru. Haya ni maneno ya Yesu aliyoyasema kwa ajili ya kanisa. Na ninaposema kanisa ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Ndio maana nataka nikusomee neno hapa ili ujijue wewe ni nani. Na ninaamini watu watatoka na hasira leo. Watatoka na hasira leo ya kumbamiza shetani kona yoyote watakayokutana nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Waefeso 1 mstari wa 3. Hiki kitabu cha Waefeso ni barua ambayo iliandikwa kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Iliandikwa kwa ajili ya wa holiness. Wa holiness mpo? Sizungumzii kile kibao cha Pentecost Holiness Mission. Ni watakatifu. Bwana asifiwe. Watakatifu. Ukisoma pale anasema Paulo mstari wa kwanza, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Maana holiness ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Hii ni barua special kwa ajili ya wa holiness walioko Sumbawanga, kwa ajili ya watakatifu walioko Sumbawanga. Unajua saa hii ninahubiri hapa, usiione hii mitambo, Marekani wananisikiliza. Bwana asifiwe. Arusha wananisikiliza.
Tupo katika nyakati za mwisho, maarifa yameongezeka. Kwa hiyo hii kitu unayoiona hapa utaonekana kwenye wewe ukifungua tu Shalom Fire TV kwenye yako kasimu kako kakupangusa pangusa, utakuta ibada hii iko. Bwana asifiwe. Ndio maana nikikwambia mimi ni missionary wa kanisa linaitwa Kanisa la Hewani. Bwana asifiwe. Tunakutana kwenye hewa na nimeweka namba za simu kule. Ukiwa na shida yoyote unanipigia, ukihitaji ushauri tunawasiliana. Sisi tunapiga usiku na mchana, tunahubiri Injili na tunawafungua waliofungwa. Bwana asifiwe. Ndicho tulichoitiwa. Tupo nyakati za mwisho, lazima twende kwa spidi iliyopo katika nyakati hizi za mwisho. Bwana asifiwe. Mungu ana mpango na wewe, kila mtu Mungu ana mpango naye. Sasa huyu Paulo aliandika kwa Waefeso. Leo hii barua Waefeso tayari wameshaishia huko. Leo inatuhusu sisi. Bwana asifiwe. Ni barua ya kwetu. Bwana asifiwe. Ukisoma Warumi anasema barua kwa watu wote walioko Rumi. Ina maana watu wote tu. Lakini hii ni maalum kwa ajili ya watakatifu. Anasema kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo. Wangapi wanamwamini Kristo hapa? Hii ni barua yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mholiness na hujawahi soma kitabu cha Efeso chote, una bahati mbaya. Ndio maana unapigwa na wachawi, unapigwa na mapepo, unapigwa na majini, kwa sababu hujaisoma hii barua nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu wa kusoma barua yako Bwana.